Mtu mmoja akisimama kwenye nafasi yake au zamu yake anaweza kusababisha mabadiliko ndani ya kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Mtu mmoja akisimama kwenye nafasi yake ama kwenye zamu yake anaweza kusababisha mabadiliko ndani ya kanisa, jamii na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mtu mmoja na sio watu wengi? Mungu atusaidie. Waswahili wanasema kwamba umoja ni nini? Umoja ni nguvu, si ndio? Lakini kidole kimoja hakivunji chawa, si ndio? Mungu atusaidie. Mtu mmoja akisimama, Mungu wetu ana kanuni zake. Maana Mungu huwa haangalii kundi la watu, anaangalia mtu. Bwana atusaidie. Tamani kwamba uwe ni mtu ambaye anatafutwa na Bwana. Yaani tamani kwamba uwe ni mtu ambaye Mungu anakutafuta. Yaani raha kutafutwa na Mungu, si ndio? Usitafutwe kwa makosa kama yale ya Adamu. Mungu asema, Adamu uko wapi? Mungu akutafute kwa mema. Mungu akutafute kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tamani kwamba uwe sawasawa na mapenzi ya Mungu, alafu Mungu aone sababu ya kukutafuta. Yaani Mungu akumisi, aseme leo unamtafuta fulani kwa sababu amekumisi, maana unamfurahisha. Kwa tamani kuwa mtu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.